Najaribu juu chini, lazima atafungulia bwana yako na atakuwa kama binadamu wengine mwenye anatumia akili zake timamu. Arigidi.
Eh, ndio huyo.
Msitoroke.
Yaani mamangu unaweza nifanyia
Nimefika hapa.
Siwafahamu hata nani.
hivi?
Ha?
Shindwa nyinyi ni akina nani haswa?
Mzee, umejua vile umefika hapa?
Mimi ni bibi yako. Mimi ni bibi yako.
Si mimi ni mtoto wako.
Sina bibi, sina mtoto.
Mimi ni bibi yako.
Hauna bibi, una mtoto?
Sina bibi wala mtoto. Na nyumba.
Madhi, unasikia?
Hayuko kwa varanda fulani.
Yaani umefanya aje babangu wewe mama?
Unalala tu kwa veranda.
Naishi kwa varanda fulani.
Ndio unalala.
Mimi ni mtoto wako.
Huko chini. Mimi naomba kuondokewa na uchawi na matatizo yote niliyo nayo. Naomba iniondokee. Kwa kweli Mwenyezi Mungu unajua utanifahamia ama utanisamehe. Na yote itaniondokea.
Amen. Amen.
Kenya, Tanzania, USA, Canada, Burundi, hata ulimwengu mzima. Tunahakikisha kila mtu anapata haki yake.
Welcome to Rizy P.
Sasa umesema ati mzee wako ulimpeleka mbali, si ndio? Mganga alimpeleka mbali.
Alimpeleka mbali venye nilienda, nilimwambia sitaki kumuona karibu na mimi, umpeleke mbali asikujange kwa ndoa, kwa nyumba.
Sasa nimekwambia leo mimi nafungulia mzee. Si unatamani kuona babako?
Eh, natamani daktari.
Sasa babako nataka kumleta hapa.
Mlete daktari.
Usijali atatoka wapi. Babako namleta hapa, huyo bwana wako. Na mimi najaribu juu chini, lazima atafungulia bwana yako na atakuwa kama binadamu wengine. Mwenye anatumia akili zake timamu. Arigidi.
Guy!
Eh, ndio huyo.
Msitoroke.
Yaani madhe umefanyia baba yangu hivi?
Msitoroke. Usitoroke.
Sio mimi nilimfanya.
Madhe.
Umemfanyia nini? Huyu ndio
Sio mimi
Madhe,
babangu.
nilimfanya.
Na si mara ya kwanza si
umesema hapa aje? Umesema hapa aje?
Ni mganga, ni
umesema
Umesema aje?
Ndio
mganga alimfanyia.
Ulisema aje?
nakuuliza, ulisema hapa aje?
Wewe ulisema afanywe hivyo.
Mganga ilifikaje? Mganga ndiye alimfanyia?
Aha.
Ni mimi nilimwambia afanye hivyo.
Ehe, ulimwambia afanye nini?
Guy, huyu ndio babangu.
So kazi yako ni kwenda kulala na watoto wadogo na hata ukumbuki
Eh, huyu ndio baba yako.
Na mzee hujui hata vile mzee yako?
bwana yako venye umemfanya.
Mimi nimestuka.
Yaani umefanyia babangu hivi, amekuwa hivi
Mbona unastuka? Ndio nakuuliza, mbona unastuka?
Nimestuka.
hizo miaka zote.
Ni kumuona.
Kumuona.
Eh, juu sijai muona hiyo miaka yote.
Sasa hujai muona, sasa ulikuwa unataka tu bado mzee azidi kukaa hivyo.
Ona daktari,
Hapana.
Eh?
Hapana.
Eh?
Hapana. Nitamuomba msamaha.
Kumbe nani msamaha?
Bwana yangu.
Sasa bwana yako utamwomba msamaha, ukimwangalia anajielewa.
babangu ananijua, babangu ananijua yeye
Nitamuomba msamaha.
Akujui, akujui.
Eh, akujui.
anijui miaka
Hawezi kukujua.
Akujui.
ngapi?
Unataka kumbembeleza anakujua. Wewe anakujua.
Yeye anaweza kujua.
Anaweza kukujua.
Sijui kama anaweza nijua. Sijui kama anaweza nikumbuka.
Mzee hawezi kukujua, hawezi kukujua. Mzee atakujua aje?
Haezi.
Mzee hawezi kukujua. Mzee atakujua saa hizi. No. Lazima kwanza mimi nitamsaidia kwanza.
Eh.
Mzee akujue.
Msaidie daktari.
Sasa mzee, wacha kwanza niwekee mzee mic. Mateso kwa mic umwekee mzee wako.
Hata sijui penye inatoka.
Akimadhe
Wacha niwekee mzee. Wacha nimwekee mzee hii. Wacha hii nimwekee mzee. Mzee, habari yako?
Ndio. Njema.
Uko salama?
Niko salama.
Eh? Unajua watu?
aki, huyu ndio babangu, huyu ndio babangu daktari,
Hamna mtu ambaye anafahamu hapa. Halo? Huu siwajui hata.
Hawezi kukujua.
huyu ni babangu,
Hawezi kukujua.
Wa kweli nani huyu mbele yangu?
Hawezi kukujua.
si huyu ni baba babangu,
Haswa nani hawa?
Hawezi kukujua.
Hawa ni watu ambao sifahamu hata kidogo.
Huyu bwana yangu amerudi.
Nani nafahamu?
mpaka babangu anijui.
Bwana yangu.
Sikujui haswa, mimi siwafahamu.
Hawezi kukujua.
Si wewe ni
Nashindwa
Unasema ni
babangu,
mwaja kivipi haswa?
bwana yako. Si umshike kama bwana yako kama anakuguza.
Nani haswa? Hebu kaa kando, kaa kando, kaa kando na mimi kwa kweli
Huyu bwana yangu.
mpaka babangu anijui.
sikujui.
Huyu ni bibi yako.
Simujui hata.
Umjui?
Simujui hata.
Hawezi mjua.
Na huyu unamjua?
Hata huyu hata simfahamu.
Kwa nini bwana yangu nijui?
Simujui yoyote.
Huwajui wote.
Yaani
Nijui.
Sasa atakujuaje vile ulimfanya hivi?
babangu mzazi anijui
Atakujua aje?
Unaona hata venye
Mahala ambapo mimi nilipo sijui.
nani?
ameumizwa.
Hata jinsi ambavyo nimeja hapa siwajui haswa.
Yaani mamangu unaweza nifanyia
Mzee, umejua vile umefika hapa?
Siwafahamu hata nani.
hivi?
Ha?
Shindwa nyinyi ni akina nani haswa?
Mzee, umejua vile umefika hapa?
Mimi ni bibi yako. Mimi ni bibi yako.
Si mimi ni mtoto wako.
Sina bibi, sina mtoto.
Mimi ni bibi yako.
Hauna bibi, una mtoto?
Sina bibi wala mtoto. Kienda.
Kuna nyumba huko?
Sina nyumba ila nyumba ya kukomboa nyumba za mabati huko.
Hauna nyumba.
Sina nyumba.
Madhi, unasikia?
Hayuko kwa varanda fulani.
Yaani umefanya aje babangu wewe mama?
Unalala tu kwa veranda.
Naishi kwa varanda fulani.
Ndio unalala.
Mi ni mtoto wako.
Huko chini. Mimi sikujui haswa. Mbona hujawahi kuja kwangu haswa? Unajua mahali mimi muishi? Hujui ni wapi mahala ambapo naishi.
He, he.
Mimi naishi kwa corridor.
Kwa corridor ndio unaishi.
Kwa corridor fulani.
Madhe, unasikia kitu nilifanyia mzee wako? Usiseme ni bwana yako, wacha kuita bwana yako.
Sina habari.
Unasikia vizuri kama bwana yako anasema akujui, ajui wewe ni nani. Mzee, unasema hujai kuwa na mtoto?
Sijawahi kuwa na mtoto haswa. Kwa sababu watoto wangu vile ambavyo walipotea simujui.
Huyu ni mtoto wako bwana yangu. Huyu ni mtoto wako.
Mtoto wako Ann?
Sijui haswa.
Mzee, mzee, nitakusaidia.
Mtoto wako.
Mtoto wako.
Unajua uko na familia?
Yeah.
Unajua unakuwa na familia?
Kwa kweli nimefanya kuchanganyikiwa. Sina habari yoyote kama niko na familia.
Daktari msaidie.
Vile ambao walinipeleka mpaka sasa akili zangu hata sijui mahali nilipo. Maana mpaka kuishi naishi sehemu fulani ambao nika corridor ambapo mimi tuseme huko ni mahali ambapo kunakuwa dumping. Sikia sehemu za takataka huko.
Yaani babangu mzazi anaishi kwenye huko.
Unaweza mwekea nini ndio tusikie akiongea.
Mike nimemwekea.
Oh.
Mzee ako na mic nishamwekea.
Naishi huko.
Sasa mzee, mimi niko ready nitakusaidia.
Ndio.
Nitakusaidia kabisa na uko na familia zako.
Ndio.
Sawa?
Yeah.
Uko na bibi na uko na mtoto.
Yeah. Yeah.
Sawa? Na sio mtoto mmoja, uko na watoto watatu.
Sasa
Uko na bibi. Unajua hiyo?
Allah, sina bibi haswa.
Uko na bibi. Unajua uko na watoto?
Alaha.
Uko na watoto wangapi? Watatu. Unajua hiyo?
Kwa kweli sina habari kwa kuhusu hao watu.
Madhe, unaona kitu ulifanyia bwana yako?
Sina habari kuhusu watu kama ambao unanielezea.
Wacha kuongea pale.
Fanya hivyo.
Si wewe ulifanyia mzee?
Na ulisema mtupe mbali kabisa.
Si ulisema mtupe mbali?
You knew everything.
Kama ni bwana yako ndio huyu, mshike.
Anasema
Bwana yangu huyu. Huyu ni bwana yangu.
Ni bwana yako na kujui.
Bwana sikufahamu wewe haswa umetoka sehemu ipi haswa?
Atanijua. Mimi ndio bibi yako.
Daktari.
Kutoka wapi?
Na huyu ndio mtoto wako.
Mbona sikujui haswa?
So uliharibu maisha ya
Mzee. Mzee,
Yeah.
bwanako.
nipe mkono yako. Leta huko.
Nachukua vijana wadogo.
Nataka nikusaidie.
Unaweza amuka ukae kwa kiti.
Unaweza amuka?
Haina matatizo.
Aya, amka.
Kuja ukae hapa mzee. Kaa tu hapa.
Kaa kwa kiti hapa. Kaa tu hapo. Nipe mkono. Nitakwambia kitu na unasema.
Ndio.
Sawa?
Daktari, unaweza kuja ukae hapa na yeye.
Yes. Nitakwambia kitu, nitamsaidia tu kama nimesimama tu hivi kwanza. Nitakwambia kitu na unasema mara saba.
Yeah.
Sawa? Sema kutoka leo nataka uchawi niache na niokoke.
Kutoka leo nataka uchawi niache na niokoke.
Ah, sema hivyo mara saba. Sema kutoka leo.
Kutoka leo nimeokoka na uchawi initoke katika mwili wangu ama matatizo yangu yote iniondokee.
Aha. Aha. Aha.
Naomba tena uchawi initoke katika maisha yangu. Naomba kuokoka.
Tena, tena rudia tu hivyo.
Naomba kuokoka na kuondokewa na uchawi katika masehemu zangu zote ili niwe mtakatifu na niwe ni ya kwamba biashara zangu ama kazi zangu ambao naweza kaenda niwe nifaulu nazo.
Amen.
Naomba tena nashukuru ni ya kwamba mahala nilipo hapa sina habari jinsi ambavyo niwasili hapa, walakini naomba Mwenyezi Mungu nisaidie na hayo matatizo yote niliyo namo, madhambi ama mauchawi yote iniondokee.
Amen. Sema ya mwisho tena, rudia ya mwisho.
Naomba kuondokewa na uchawi na matatizo yote niliyo nayo. Naomba iniondokee. Kwa kweli Mwenyezi Mungu unajua utanifahamia ama utanisamehe.
Amen.
Yote itaniondokea.
Amen.
Uniregeshee kama ni familia, niregeshee ili niweze kufahamu.
Sema amen.
Amen.
Sema nimeokoka kwa jina la Yesu na Roho Mtakatifu.
Nimeokoka kwa jina la Yesu na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Kutoka leo mzee umeokoka. Na kutoka leo fahamu zako zote zimerudi.
Ndio.
Na hakuna mtu yoyote tena atakuwekea madawa. Mzee, unajua ninaona kama bado una mashaka shaka kidogo.
Oh, yeah.
Hasa nataka msichana wako atakusaidia.
Ndio.
Atarudia. Weka mkono wako hapa. Shika mzee. Nipe. Utasaidia mzee. Sawa. Sema kutoka leo nataka uchawi uache babangu
Kutoka leo nataka uchawi iache babangu narudi sawa.
narudi sawa. Aya, sema hivyo mara saba.
Kutoka leo nataka uchawi iache babangu narudi sawa. Kutoka leo nataka uchawi iache babangu narudi sawa. Kutoka leo nataka uchawi iache babangu narudi sawa. Kutoka leo nataka uchawi itoke babangu narudi sawa. Kutoka leo nataka uchawi iache babangu narudi sawa.
Amen, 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 amen. Mzee, umekuwa sawa. Umekuwa nini?
Nimekuwa sawa.
Umekuwa sawa na tena umeokoka. Sawa. Maisha yako imerudi sawa kama kawaida. Sasa nataka tukae chini. Nataka ujue familia yako kuna wakina nani.
Yeah.
Sawa mzee?
Daktari kaa hapa.
Yes, sasa mimi nitakaa chini na utajua kila mtu.
Ndio.
Mzee, kuna kitu sasa nataka nikwambie.
Yeah. Ndio.
Unajua hawa vizuri? Huyu unajua?
Hawa nimepata kuwafahamu ni ya kwamba huu ni mke wangu na ili hali huyu ni my daughter.
Unajua vizuri.
Nimewafahamu vizuri sasa.
Sasa kuna kitu nataka ujue hapa.
Ndio.
Ujue mbona umefika. Ushapatana na watu kama sisi? Mimi unanijua?
La, isipokuwa mara ya kwanza sasa kuja kupatana Yani Crude.
Na ule? Yeye pia ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza kupatana naye.
Lakini hao umewaona.
Lakini hawa naye
Hawa sasa ndio sasa nimeweza kuwafahamu.
Unawajua vizuri.
Nawajua vizuri.
Sawa. Sasa kuna kitu nataka, kuna siri ambayo ilikuwa
Unaishi na wao?
Ulikuwa unaishi na wao? Unaishi na wao yani? Ishi na wao.
Naishi nao.
Haya, sawa. Sasa kuna siri ambayo ilikuwa imefichikana kutoka kitambo.
Ndio.
Yes, kuna vile hapo nyuma mambo haijakuwa vizuri sana. Sasa nataka mama kuja kukae karibu na mzee. Kuna kitu mama nataka kutoka saa hii umwambie mzee ni nini inaendelea na kukomana na kenye unafanyanga, na umwambie na umtolee kila kitu.
Kenye unafanyanga.
Toa hiyo kitu yenye iko kwa mfuko.
Kuna kitu kwa mfuko?
Kuna kitu mama kunayo hapo kwa mfuko. Toa, toa, toa hiyo kitu. Toa hiyo kitu haraka. Hiyo kitu ya nini? Madhe, hiyo kitu ya kwanza kwanza ni ya nini?
Haachangi hiyo.
Anatembeanga naye.
Hii nilikuwa nimepewa.
Ni ya kufanya nini? Na ulipewa wapi?
Hii tukitaka mtu kama tunataka kumtoa uhai tunachukua hii kioo.
Director, hebu angalia hii kioo.
Sasa tukichukua hii kioo, Tukichukua hii kioo tunanunua kawembe.
Sasa unafanya aje ndio kioo uko nayo, si ndio? Hii kioo umesema uko nayo. Unafanya aje? Unabeba wembe?
Unabeba wembe.
Alafu naita jina ya huyo mtu.
Tunaita hiyo jina.
Alafu anakuja hapo ndani ya kioo.
Alafu akikuja hapa ndani ya kioo kama hivyo unajiona, tunakata shingo.
Sasa badala ujione unaona huyo mtu.
Badala mimi nijione, sasa nikiangalia hivyo nikiwa na nyota zao juu niko na nyota zao, sasa nafanya kenye na nimeambiwa.
Kuna mganga. Sawa, sasa tutaendelea hapo. Wacha tuachie hapo. Kuna siri nataka umwambie mzee. Mwambie mzee alikuwa anaishi wapi na ilifika aje ndio ikakuwa hivi.
Mzee alikuanga na vitu. Sasa nikaona hata hizi vitu inisaidii.
Vitu kama gani mzee alikuanga nazo? Nataka unaongea vizuri na unaongea na sauti. Sawa? Yes.
Alikuwa na utajiri.
Mzee alikuwa na utajiri. Utajiri. Eh?
Alikuanga na shamba kubwa, kazi. Sasa mi nikaona hizi vitu juu huyu mzee alikuwa anisaidii, nikaona nimpeleke huko.
Alikuwa anasaidia na kina nani?
Sijui alikuwa anasaidia na nani na hao huko juu wako ananisaidia mimi nikienda huko.
Yaani Unafanyia wengine ndio unafanyia babangu.
Nani amesomesha mzee? Nani amesomesha mtoto wako?
Juu ananisaidia.
Ndio nakuuliza, nani amesomesha mtoto wako hadi afike penye amefika hapa?
Sio yeye.
Madhe, nataka useme hapa ukweli. Sawa? Mimi hapa nataka useme ukweli. Kama sio hivyo, unaona vile nilifanyia mzee, wewe ndio utakuweka sasa, utakuwa hivyo. Uchague kitu moja.
Usiitikie.
Ukue, mimi si naitikia. Kama uko ready kusema ukweli.
Niko ready kusema.
Haya sasa ukinidanganya wewe sasa ndio utakuwa mwendawazimu.
Hapana, sitakudanganya, nitaongea kenye kyote tu tulifanya.
Ehe, mzee alikuwa nani alisomesha mtoto wako?
Hizo vitu Hizo kazi zake, Hizo kazi za mzee.
Nimekuuliza swali, sijakuuliza useme hizo vitu. Nani alikusomesha mzee?
Hizo kazi za mzee ndio zilisomesha mtoto.
Aha. Ah, haya alafu
Sasa mimi nikaona hizi vitu naweza kaa nazo nikuwe zangu, sikuwe zangu.
Sasa ulifanyia mzee ndio vitu zikuwe zako.
So alifanyia mzee hivyo akaona sana pia akuje kwa Enzo. So I understand.
Sasa nikachukua hizo vitu. Sasa hizo vitu zikakuwa zangu. Sasa nikaona sitatosheka. Nikaenda nikaambia mganga huyo, juu huyo mganga nilikuwa nimeambiwa ni mtu akifanya kitu inatendeka. Sasa nikaenda huko nikamwambia mi nataka bwana yangu umuondoe kwa ndoa yangu kabisa na maishani mwangu.
Ngoja, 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 ngoja. Mam, harakati ambayo ulienda kwa mganga mara ya kwanza. Ulienda kwa mganga ukamwambia nataka nichukue mali za mzee.
Za mzee.
Mganga akakubali, akachukua mali za mzee akakupea. Mzee akabaki maskini.
Tena ukarudi kwa mganga ukamwambia sasa sitaki nikuwe na mzee sasa.
Sitaki mzee, nataka aende huko akuwe wazimu na huko mimi simtaki kwa ndoa.
Nikuulize swali. Harakati ambayo ulishachukua mali. Mzee alikuwa anakusumbua ama hakuwa anakusumbua?
Alikuwa ananisumbua.
Alikuwa anakusumbua kivipi?
Sasa mzee alikuwa ananisumbua juu nikimuitisha kitu alikuwa ananiambia hana. Na ako na kazi.
Atakuwa nakuuliza harakati ambayo ulishamnyang'anya mali zake. Si ulimnyang'anya mali bado mkakaa na yeye. Alikuwa anakusumbua?
Hakuwa ananisumbua.
Aha, sasa ilifikaje ndio ukachukua hatua ya sasa kwenda ukamgeuza mwendazimu ukamfukuza?
Juu sikuwa namtaka. Juu niliona kijana mwingine mdogo. Sasa nikaona wacha nikae na huyu. Huyu ni mzee sana, aende na huko.
Sasa elezea mzee vile unafanyia. Mzee, unasikia venye bibi yako alikufanyia?
Nasikia vyote vile ambavyo anasema ni ya kwamba mwanzo kaniharibu ili niwe ni ya kwamba sina chochote, ameshachukua mali yangu.
Sasa umefanya hivyo kwa miezi ngapi ama kwa miaka ngapi?
Tumekaa na nimekaa sana na hizo vitu mpaka sasa saa hii tumekula zimeisha.
Sasa ulimfanyia hivyo kwa miaka mingapi?
Kwa miaka 4.
Amekuwa mwendazimu kwa miaka mingapi?
Kama miaka 4.
Kama miaka 4. Sasa huyu mzee amekuwa akilala nje kwa miaka 4. Mzee sasa ameshakuwa akilala nje kwa miaka 4.
Mimi sikuwa najua kwenye analala.
Ungemjuaje already na ulishamtupa?
Najua sasa ni sikuwa namtaka hiyo wakati.
Haukuwa unamtaka. Wewe umesikia vile babako vile ameteseka kwa miaka 4. Babako amekuwa akiteseka nje, mamako naye asikia vizuri.
Yeye amekaa tu anakula pesa ya wenyewe.
Mama, sasa wewe kwa hayo sitakusamehe.
Kwa nini? Samehe juu nimekuambia ukweli.
Aya, hebu nielezee sasa hizi vitu yenye umefunga. Nataka sasa unielezee hizi vitu na uniambie hizi ni nini yenye umeweka kwa mkono.
Hii ni watu, hao wote ni watu. Niko nao.
Watu aje sasa?
Hao wote ni watu nilipatia wenye wote nilikuwa ninapeleka huko. Nikipeleka mmoja napeo kitu moja ya kujikinga nayo. Nikipeleka huyu mwingine napeo kitu moja. Sasa hao watatu unaona nimewaweka hapa katikati. Niliwekewa na huyo mganga mkuu. Akaniambia hizi hao watatu wako na nyota kali sana. Nichukue hizi nyota. Sasa hizi nyota ndio nafanyanga nazo kazi. Nikitaka kupeleka mtu namchukua nampeleka. Na hata wajuangi venye wananifuatanga. Nikiwaambia tu hivi wananifuata.
Sasa umesema hawa watatu.
Hawa watatu wako na nyota kali sana.
Hao ndio wakali.
Sasa hii nyota zao zote ni mimi niko nazo.
Na hii ring ni ya hizo star star.
Tukitaka kuua mtu tunaua na hii.
Mkitaka kuua mtu mnaua.
Hii yote ni damu.
Sasa hiyo mnafanyanga nayo nini hiyo ring?
Hii ni sasa tukitaka kuua mtu, tukitaka mtu tukimuona sasa tunamuua, tunamuua. Hii zote, hizi zote stars ni za wenye nimeua. Wamekufa. Hao wote wamekufa. Hii yote ni damu.
Sasa mzee wako ulimpangia nini harakati sasa juu mzee wako nilikuwa ni mtu wa kukufa.
Mzee, umeona vile umepangiwa?
Umeona vile mama
Naona sehemu zote jinsi ambavyo unaendelea.
Mzee nilisema ahangaike, akuwe na huko wazimu, akose kurudi kwa ndoa, si juu sikuwa namtaka.
Sasa wewe pia nataka uonje hiyo kitu kidogo.
Hapana, hapana daktari.
Daktari, hizo vitu si
Hizo
Nimesema ukweli.
Hao watu kama there is one of my people wako hapa, maybe unaweza pata one of our fans wako hapa.
sisi kuachia.
Nataka ufungue daktari.
Hao watu wote nawafungulia. Unaona vile unafungulia mzee amekuwa huru.
Wafungulia.
Yeah. Utaki niwafungulie?
Daktari utaweza?
Wafungulie daktari.
Ati?
Utaweza?
Ati nitaweza. Mbona mzee nimeweza ndio huyu ako hapa ako sawa?
Sawa.
Wewe uone kama mzee ako sawa? Mbona mtoto wako amerudisha vitu? Unaniuliza nitaweza? Sawa. Hao watu leta hizo vitu hapa. Toa hizo vitu nipe. Zote, leta, leta, leta. Leta. Ah, wewe simama. Wewe naye nataka tu utoke uende.
Wewe sitaki mambo yako.
Na Bwana yangu.
Umesikia? Bwana yako wewe nataka uende, bwana yako achana na nibaki na yeye hapa.
Atarudi.
Unataka Bwana yako atarudi.
Hutaweza kumroga tena.
Na hakuna kitu yoyote tena utawahi mfanyia bwana yako. Sawa. Na watu wote ambaye wenye wako hapo nimeshikiwa nyota yao. Na warudisha nyota yao wote. Ukitamani tena kufanyia mtu yeyote itakurudia. Kutoka leo hii. Hao watu wote nimewafungulia kwa jina la Yesu na Roho Mtakatifu. Wamekuwa free kutoka leo. Penye wako wote wamekuwa sawa. Na nimewaombea. Arigiding. Mama wewe ondoka uende. Wewe enda tu. Wewe enda tu kabisa. Sasa madam, nimebaki na kuja, kuja hapa. Uniambie ni nini utamwambia mzee tukimaliza. Na wenye wako huko nje wenye wanakuona. Nini utamwambia bwana yako, babako?
Mi naweza omba baba msamaha kwa sababu nilikuwa nimefuata nyayo za mamangu. So naweza ambia babangu anisamehe na arudi kwa familia.
Sasa nikuulize, babako naye atarudi kwa familia. Already babako naye ako sawa. Sawa. Sasa babako ako sawa, mimi sasa nitamaliza. Nikimaliza sasa mimi sina mambo, labda Rizy P kama kuna mambo anaweza sema hapo. Mimi naye nimemaliza.
Umesikia mtoto wako amekuomba msamaha, umemsamea?
Kwa kweli nimemsamehe. Kisha kisa na maana ni ya kwamba jinsi ambavyo nimeokoka na nikakubali yale yote ambayo yametokea na kumfahamu ni ya kwamba ni mwanangu. Nimemkubali na nimemsamehe mbele na juu yote.
So Daktari, thank you so much for what you have done today and God bless you so much. And guys, thank you for always coming back to watch my videos and may God bless you so much. And sijui nitawaambia nini jamani, but kila kitu iko sawa sasa. Mungu awabariki, na kama unapenda kazi yenye Daktari Ouma anafanya pamoja na Rizy P, make sure you subscribe for more videos coming. Bye bye.
Amen.